Alright guys, welcome back on board. Thank you for always being here. This is one of the most anticipated interview by Diamond Platnumz and Wasafi Media. After they went quiet for a couple months, today they've just reopened their studio. They have renovated so many things. You can see the studio look great. And the first person to be interviewed is the CEO himself, Diamond Platnumz. The interview was way too long. I just picked up some important questions because some of them were not even relevant, okay? So stay tuned. I'm gonna break it down for you. And just to show you how highly anticipated this interview was, 10,000 people tuned in to watch the interview live at once. Ain't you scared? Honestly speaking, the guy is so influential. Now, Diamond Platnumz says Chris Brown hopped on Komasava challenge out of love. And if that's not enough, Chris Brown's team showed a lot of love to Diamond Platnumz, and they're still talking to see if they can have a song together in the near future. Diamond says he has multiple international collaborations set to be released this year, and among them is a song with Ray J. And about dropping a new album this year, Diamond Platnumz said there won't be a new album this year and is focusing on singles instead.
Album kwanza, mi kikweli kipindi hichi sijataka kutoa album.
Mhm.
Nifikia kutoa album lakini naona kama nahitaji niweke ngoma moja moja niziwekee nguvu kubwa, niziplug zifike ninapotaka.
Mhm. Mhm.
So album unakuwa na nyimbo 10 kushikilia huko na huko, yani na muziki wenyewe kwa kitu ninachokitaka mimi kinahitaji hela nyingi sana.
Mhm.
Kuna kana kidongo moja kama kwa Masavavi, kama unavyotia hivi Happy, na nalishikilia naleka huko na hela huko na ifike. Kiweka albamu naona kama itanivuruga kwa mimi mikakati yangu.
Mm.
Kwa sababu wakati nimetoa albamu ya 4 kuna kitu kiliniumiza sana.
Mhm.
Niliweka nguvu, nikaweka nyimbo zangu nyingi sana kali sana.
Mhm.
Alafu zile nyimbo zilifanya vizuri, zilipendwa nini, lakini yani nyimbo zinavyokuwa nyingi yani zinasuguana suguana. Yani kuna namna nyimbo itapendwa, itafanya vizuri, itaenda ilifanya vizuri 4 kila sehemu, lakini nikitia dongo moja moja naliwekea nguvu mimi mwenyewe nasikia raha zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niko radhi hata dongo nitie kila wiki au kila baada ya wiki mbili, lakini nitie dongo moja alafu niliwekee nguvu.
Zito.
Yani mimi napenda hivyo binafsi tu.
Mhm.
But here's the thing, Diamond says he hates whenever he releases a song, people trying to find where he has copied the song from. He says fans shouldn't limit artists' creativity.
Of course tunatazama video za watu wengine, tunasikiza nyimbo za watu wengine pia.
Mhm.
Wakati mwingine unakuwa inspired, unasema bwana Zombie au Liza, unaweza kunipiga dundo fulani hivi kama la Michael.
Mhm. Mm.
Unajua hivyo? Kuna kitu utakuwa inspired, yani kuna inspiration inakuwepo ipo.
Kuna inspiration, yes. Yeah.
Diamond revealed that Happy is supposed to be a collaboration with a West African artist whom he didn't want to expose. According to Diamond, they had already recorded a song, but when it reached the time to shoot a video, the artist was so busy. So Diamond Platnumz had to omit the artist's verse and put another verse, then shoot a video. But when the video dropped, the artist called him, congratulated him, and then they plan to have a remix. So in the near future, they're going to drop Happy Remix with the West African artist whom he didn't want to expose.
Happy nimefanya before, kuna mtu nimefanya naye.
Mhm.
Na sasa wakati natakiwa kuitoa mwenzangu akawa kidogo yuko busy, kuna kazi anazifanya kidogo anazimalizia.
Yeah.
Sasa mimi nataka nipeleke dongo, unajua ni nani nataka dongo liende, dongo kali, unalijua kabisa ili hiti.
Mhm.
Kwa tushamaliza, tushafanya nyimbo tunao kabisa, tushapanga hapa kushoot, yani mwanangu sana. Yani tunaheshimiana, tunapendana, ni mwanangu sana, familia sana.
Mhm.
Sana. Alikuwa yuko busy kikweli, nikamwambia bwana basi mimi natoa, afu tutatoa remix. Kwani mwanangu hata alivyotoka nini, alinipigia simu tukaongea, nikamwambia usijisikie vibaya, sio kama nimekutoa nini, yani nikapenda pia hapo nipigia, angekuwa mwingine unajua angekaa kimya.
Mm. Yeah.
Alinicheki, akaambia, akanipongeza video kali nzuri nini, nikasema sasa tupange plani ya kuitoa yetu pia.
Yeah.
Tumefanya na itatoka pia. Itatoka.
All right.
Yes, so fresh yani.
And on top of that, Diamond Platnumz says right after dropping Happy, promoters from Europe started reaching out to him for shows, but he rejected them because he's planning to have Retro World Tour this year. Also, Diamond Platnumz addressed the controversy over the last year's Royal Albert Hall sold out in UK, where some fans were saying it's because of his close friend Juma Jux, people turned up in numbers. Diamond said those are haters trying to come between him and Juma Jux, and they started off saying Juma Jux is riding Diamond Platnumz wave. Then they changed and started saying Diamond Platnumz is riding Juma Jux wave. Diamond insists he and Juma Jux are still solid, and even the jacket he wore in this interview was brought by Juma Jux from South Africa as a gift to him.
Sasa unajua mimi ni mtu mzima ambaye nishakutana vitu vingi sana.
Mm. Yeah.
Na mara nyingi miongoni mwa vitu ambavyo watu nadhani wanavifanya, wakishaona kuna watu wana ushirikiano, wanashirikiana, alafu kuna mafanikio wanatengeneza, wanapenda kutengeneza mpasuko.
Mhm. Mhm.
Na mpasuko wataotengeneza wataingiza maneno ya fitna kuwapigisha shoti mchukiane. So sisi tulitazama ile, tuliongea na Jux, tuachane nao. Unajua kila mtu anakuwa hivyo.
Yeah.
So nilichukulia tu kama ni fitna za Kutaka kunigomesha Jux. Unajua mimi na Jux tunaheshimiana sana. Tunaheshimiana sana sana, yani tuko real yani. Mimi nikafanya kitu kikawa kiko sawa, Jux akanambia, Jux akafanya kitu ambacho kiko sawa nikamwambia. Yani kwenye vitu yani tuko ikoti yenyewe kwanza lova hapa kaletea Jux.
Oh.
Sasa ndio kwambia hivi, ikoti yenyewe kaletea Jux.
Okay.
Yes, so alikuwa ameenda South Africa nadhani. Wale kama bwana kuna koti yako nimekuletea. You see, yani ni mwanangu. So wakati mwingine bwana mnapofanya mkiwa na unajua unakumbuka kwanza walianza na maneno Jux anapenda sana kumdandia Diamond. Walisema sana hivyo mwanzo.
Yeah.
Walipoona sasa Jux alipoona afanya vizuri wakabadilisha.
Ni kama vile booster.
Diamond amtumia Jux, yani wao wanatamani tu watu wagombane. Wanatamani mpasuko utokee. Sasa msipokuwa na akili mtagombana, lakini sisi watu wazima, we didn't never took it serious. Tuliacha tu.
Oh yeah.
Hivyo, yeah.
What would you do if somebody scammed you 1 million USD? I guess you are going to hire the top tier legal team just to make sure this scammer is regretting scamming you. But that's different for Diamond Platnumz. Diamond says he was scammed more than 1 million USD. That's approximately 2.5 billion Tanzanian shillings when he tried to buy a private jet. But what he did is crazy. It's so astonishing. Diamond says he forgave the scammer, but the incident pushed him into spending more time praying to God. So this incident propelled him into becoming a good worshiper, and Diamond Platnumz says he left the matter to God.
Hawezi amini nilichokifanya. Nikamwachia Mwenyezi Mungu.
Du.
Afu
Kwa kasamehe.
kwanza cha kwanza nafikiri ile situation ndio ilinifanya mimi nikaanza kuswali. So kwanza ilinipagawisha, nikaona kwa sababu nilikuwa napiga mahesabu yangu, hela ambazo nilikuwa nimetoa zilifika kama bilioni 4 hivi ukijumlisha zote. Yani huku nilivyotoa, kwa sababu nilipia lipia mambo mengi, si inspection, si nini. Kwa sababu kipengele kulifika kama bilioni 4, nikaona kwa bilioni yangu nimetapeliwa, nimedhulumiwa, najua hivyo.
Yeah.
Unaona mambo ya uwekezaji haya.
Also, Diamond Platnumz said there is a certain movie company from Hollywood approached him with 50 million USD to have him acting in their movie. But up to right now, his team is still discussing to see if they can take the deal. So don't get shocked when you see Diamond Platnumz in Hollywood.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, hii Netflix imenifungulia mambo mengi sana na watu wengine kuniona kwenye upande ambao mimi sikuwa najiona hiyo.
Yeah.
Sikuwa naweza kujifikiria hivyo. So kuna sitoenda sana kwenye fedha kwa sababu inaweza kaleta matatizo na pengine kayaharibu dili yenyewe. Lakini tupo kwenye mavutano na makubaliano especially katika kuhakikisha, unajua baada ya mambo Netflix nimejifunza mambo mengi. Haki si za kustream sijui hiyo. So unakutana wakati mwingine na viwango unaona kama he, kumbe watu wanachukua hivi, yani unajua hivyo. So kumekuwa kuna mivutano kidogo ya kiriski, sio pande tofauti tofauti za kwenye mambo hayo.
Yeah.
Na nimepata ofa tofauti tofauti za watu kutamani shiriki. Ndio maana hata kuna mmoja nilienda kushiriki katika episode chache tu ya Marekani, nani yule sijui kwenye yake inaitwaje ile sijui. Lakini kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, nisio muongo, imenifungulia mwanga sana na imenipa nafasi ambazo pengine nikituliza akili na timu yangu tunaweza tukatoboa zaidi.
Yeah. Ni tobo lingine hilo.
Tobo lingine kama tukiita wenda zimi itabaki story. Ndio hivyo.
So yeah.
Sawa, tuombee tu bana.
I cool. Moja.
Now, that's what's up about this interview. My name is Mansa, and thank you for always being here. I'll see you on the next one. I love you.